Assalamu alaikum. Basi kama kawaida zangu ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Anapatikana Tanzania jijini Mwanza, maeneo ya National. Basi leo ninapenda nikufundishe dawa hii. Hii ni dawa inaita msalimia mikono. Msalimia mikono, hebu isikilize siri yake. Wale nina vitu vizuri, mtazamaji na msikilizaji, usipite bila kulike na bila kusubscribe. Na kama una tatizo lolote kuhusiana na hii dawa, basi unaweza ukaipata kwangu. Hakuna pengine utaipata hii, kwa sababu mimi ndo naijua, inaitwa msalimia mikono. Msalimia mikono, sikiliza siri yake sasa. Msalimia mikono, mfano kuna mtu unamdai pesa yako, kuna mpenzi, kuna bosi wako, kuna ndugu yako, kuna mtu yoyote amuelewani, amuendani. Ehe. Sasa sikiliza msalimia mkono, ukishaoga dawa yoyote au kaoga chumvi au kaoga sukari au kaoga jivu, basi chukua dawa yako msalimia mikono, paka kwenye mikono yako na mafuta, pitisha usoni, alafu nenda kamshike mkono. Chochote utakachomwambia, iwe ni kumtongoza, iwe ni kumwambia jambo lolote mgumu, bosi hakuelewi, kunaomba kazi wanakuzungusha, shika dawa hii, nuia, nenda kamshike mkono, yule utakayemshika itamshika kweli kweli. Ukimwambia twende nyumbani, binti anakuzingua anataka kwenda kwenu, ataenda nyumbani kwenu. Ikiwa mwanaume anakusumbua hataki kwenda kwenu kuangalia familia yenu au kuona nyumbani kwenu, mshikie, alafu msemee mambo unavyotaka, alafu kamguse mkono uone kama atakataa. Hii ni hatari, ishafanywa majaribio mengi na majibu mazuri, nafanya kazi za namna hiyo. Na pia hii ina siri nyingine, ukioga au ukiichomea mtu inamuita haraka, anakaa na kuwaza wewe. Hii ndivyo inavyofanya kazi yake, inaitwa msalimia mikono. Nadhani hapo mmenielewa vizuri. Ukihitaji unaweza ukaipata kwangu pia. Nimewafundisha somo zuri, naendelea kulike. Unaweza ukanipigia katika namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255745382890. Pia unaweza ukanipigia 0657861428. Pia unaweza ukanipata kwa WhatsApp na kwa imo. Na pia moja kwa moja tunaingia tunagusa dawa moja, hii inaitwa mwati. Hii ni mwati kweli kweli. Sasa hii ni dawa nzuri kwa vifafa, ni dawa nzuri kwa vichaa, ni dawa nzuri kwa wendawazimu, dawa nzuri kwa majini. Unaitumia kumwekea puani au kuipuliza au kumchomea, ni hatari. Yule ambaye ana uvimbe tumboni, kaenda wakakwambia una uvimbe tumboni, wakakwambia una kansa tumboni, wakakwambia una jipu tumboni, hii ndio inayokufaa hii dawa hii. Una uvimbe tumboni inakufaa sana kuitumia hii dawa. Una tatizo la mimba, umekaribia kuzaa, tumbo linasumbua sumbua, hii ndio inayokufaa hii mwati hii. Inakufaa sana mwenye tatizo la mimba, unataka kuzaa haraka, hii tumia dawa hii. Una mikosi sugu, tumia hii. Una nuksi sugu, tumia hii. Una matatizo mengi yoyote yanakusibu, tumia hii. Kuna kitu kibaya kimeletwa dukani kwako, sehemu yako ya kazi, tumia hii dawa. Ina mambo mengi mazuri, inafanya shughuli nyingi sana kwa watoto na kwa watu wazima. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Bila taufiki, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Inaitwa Mwatia.